Yesu alipokuwa akipita sasa kwenye kijiji chake na kitongoji chake, akatamani sasa isiwe ni maneno tu ya kusikia kwa watu, akataka amuone kwa macho yake. Maandiko yanasema, lakini Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Sasa unavyojua mtu mfupi hawezi kuona kilichoko mbele kama kuna watu wengi mbele yake. Kwa hiyo kulikuwa na makutano makubwa ya watu, kulikuwa na watu wengi. Zakayo alijaribu kujiinua kidogo hivi, akajaribu pitisha macho, akajaribu, alijaribu kila njia kutafuta kumuona Yesu, hakumuona. Kilichoingia akilini mwake, alipiga mahesabu akajua si anapitia pale, hebu acha kimbie mbio nitafute mahali palipoinuka juu kidogo angalau niweze tu kumuona. Alitaka amuone tu, hakutaka zaidi ya hapo. Alitaka kujua huyu ni mtu wa namna gani, huyu ni mtu wa namna gani. Kilichoingia cha kwanza kwenye moyo wa Zakayo ni imani kwamba huyu si mtu wa kawaida, natamani nimuone. Akapanda kwenye mti. Yesu akaja karibu na ule mti. Yesu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kuwa nyumbani mwako. Wa piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Kumbuka, Zakayo alitaka tu amuone Yesu, hakutaka vitu vingine. Kilichoingia kwenye moyo wa Zakayo ni imani ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ni Mungu, huyu ni mtu wa ajabu, na huyu mtu kuna kitu kinaweza kikatokea kwangu angalau nikimuona tu. Haleluya, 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 haleluya. Watu wengi wa leo, kuna watu wanatamani kumwona Yesu, lakini dini zao zimewafanya kuwa wafupi. Wanataka kumwona Yesu kabisa, wanasikia miujiza na ishara mbalimbali zinazotendwa na Yesu, zinazotendwa na jina la Yesu, na wanaona kwa macho yao, lakini dini yao imewafanya kuwa wafupi. Wanataka kumwona Yesu, lakini dini zao zimewafanya kuwa wafupi. Hawawezi kuona Yesu kwa sababu ya taratibu zao. Unaona, Yesu alipoingia tena kwa mtumishi wa Mungu Zakayo, dini inaanza kucomplain, wanaanza kucomplain, wanaanza kusema hebu angalia sasa, huyu anajiita mwana wa Mungu, ameingia kwa mtu mchafu, ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Hiyo ni dini. Ndugu zangu, ni dini, ni hatari. Dini itaua watu wengi, dini itaangamiza mioyo ya watu wengi wasimuone Mungu. Wacha nikuambie, Zakayo hakuwa mjinga, pamoja na kuwa alikuwa mfupi wa kimo, ilikuwa ni ngumu kumuona Yesu, lakini alikuwa na akili yake kichwani, alikuwa na akili yake kichwani, na alikuwa tayari kutumia hiyo akili yake. Akasema haiwezekani, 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 lazima leo nimuone Yesu, lazima leo nimuone Yesu, hata kama mimi ni mfupi, lazima nimuone Yesu. Akakimbia huku na kule, akajaribu pale. Mimi naona, naangalia namna ambavyo hiyo picha ilivyokuwa. Inawezekana alikuwa anajaribu huku, anajaribu, anasukuma watu, anasukuma watu, anasukuma watu, anajaribu kupita, anasukuma, anajaribu kupita, mpaka alipofika kwenye mti akasema hapa hapa, si atapita hapa. Akapanda kwenye mti akasema, namsubiri, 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 angalau nimtie machoni tu. Yesu akapita pale akamwambia Zakayo, yani sio kuniona tu, na leo nitashinda nyumbani mwako. Haleluya, haleluya. Inawezekana jioni ya leo unanisikia ukiwa umejificha nyumbani kwako. Inawezekana jioni ya leo unanisikia ukiwa nyumbani kwako pembeni. Inawezekana jioni ya leo unanisikia kwenye nyumba yako umetoa kiti nje kwa sababu ya dini yako huwezi kuja kwenye mkutano huu. Wacha nikuambie jioni ya leo, huo ni ufupi. Ni kweli unatamani kumwona Yesu, ni kweli unatamani kufunguliwa, ni kweli unajua Mungu ni Mungu mkuu, ni kweli unajua Yesu anaweza kuponya, ni kweli unajua Yesu anaweza kukufungua, lakini dini yako imekupiga stop. Dini yako imekuambia ole wako. Ukienda kwa walokole Fanya kama mtumishi wa Mungu Zakayo, panda mti, panda juu kwa jina la Yesu, panda juu katika jina la Yesu. Inawezekana unataka tu kuona, lakini utakapokuwa na hiyo imani, sio kumuona tu, atakaa kwako na atafanya makao kwako. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Hebu tusome hilo andiko.